Zangu, tumekuja kuomba kura, tumekuja kuomba ridhaa. Sisi wana CCM tukiahidi huwa tunatekeleza. Miaka minne ya Mheshimiwa Rais aliyoyafanya tumeyaona, lakini pia kipekee tumekuja kuomba ridhaa tena ndani ya miaka 5 ya shujaa wetu, kinara wetu, mwanamke jemedari mwenye nguvu, mwenye sauti ya kusikika na mipango anayopanga katika nchi yake na bara la Afrika wanamtambua, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasema anakwenda kukamilisha miradi yote ya maendeleo katika sekta zote, sekta za umeme, maji, afya pamoja na elimu, lakini pia pamoja na barabara. CCM oye! Mama Samia amesema na ametukabidhi ilani ndogo ya uchaguzi. Nyinyi nyote ni mashahidi. Siku ambayo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga anakuja kuomba ridhaa pale Kiparang'anda, nilisimama nikamwambia mbunge, nilipita kila kitongoji ndani ya vijiji vitano ndani ya kata Kiparang'anda, tukiwa na kijiji hiki cha Kibululu. Nilisikia changamoto za wana vijiji na vitongoji wote, nilibeba changamoto zile kama zilivyo, lakini niliwaahidi mimi kama kijana wenu, nipeni dhamana niende nikasikilize nini mnasema, nipeni dhamana mimi nikashirikiane na nyinyi kwa pamoja, nipeni dhamana ili nikawe mwakilishi bora, niende nikasimame kwenye baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Mkuranga. Lakini niliwaambia kwamba nipeni dhamana niende nikamwambie Mheshimiwa mbunge pamoja na rais kwamba Kiparang'anda kijiji cha Kibululu tuna changamoto zifuatazo. CCM oye! Nilipofika mimi nilikutana na changamoto kwenye kitongoji cha Chogoni. Hoja kubwa ya wana Chogoni ilikuwa maji. Tunakwenda kukamilisha mradi wa maji ndani ya kijiji cha Kibululu. Kibululu oye! Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Nilipiga Chama cha Mapinduzi. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuambia ndugu zangu watu wa Kibululu na watu wa Kiparang'anda, tumeingia na mguu wa neema, tumeingia na baraka zikiwa nyingi sana kutoka kwenu, hasa nyinyi wazazi wangu ambao mimi Mariamu mmenizaa, kunilea na kunifundisha na kunielekeza kimisingi ya Chama cha Mapinduzi na hapa nilipofika. Tuna miradi mingi. Mgombea mwenza ametueleza, waliokuwepo siku ile walikuwa mashahidi. Mgombea mwenza alisema mbunge wenu ameomba, ameomba na kuomba kiasi kwamba miradi yote sijui wenzake tuwapelekee nini. Watu waliokuwepo wakasema hao watajijua wenyewe, kwa sababu kwanza na mtu anasema mtu kwake. Abdalla Hamisi Ulega akiwa waziri, yeye ameona Mkuranga kwanza, alafu sehemu nyingine mambo yatakwenda. Niwaambie, ilani ya uchaguzi wa 2025 ukurasa wa 100, mradi namba 191, tunakwenda kumalizia mradi wa zahanati Kiparang'anda B kijiji cha Kibululu. Kibululu oye! Ni kama Mama Samia. Mama Samia ilani yake imeelekeza 2025-30 anakwenda kukamilisha mradi wa zahanati, na nyinyi wana Kibululu ndio mashahidi. Zahanati tunayo ile pale, kina mama oye! Tunakwenda kupata kituo, tunakwenda kupata zahanati ambayo itaenda kubeba wana Kibululu, lakini itakwenda kufanya huduma za afya kwa wananchi wake wote. Lakini kipekee sisi kina mama ndio tunaokuwa na uhitaji mkubwa. Kina mama oye! Zahanati oye! Tunakwenda kupata zahanati iliyokamilika wana Kibululu. Hapo vipi? Lakini pia kipekee napenda niwaambie tena watu wa Kiparang'anda, lakini watu wa Kibululu, tunakwenda ukurasa wa 100, tuna namba 192, tunakwenda kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Kise. Kise oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Abdalla Hamisi Ulega? Za kidumu Chama cha Mapinduzi! Piga makofi kina mama kama mnanielewa. CCM oye!